Tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia kutufikisha siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukawahi swala hii ya Ijumaa tukapata raka mbili kwa uwezo wa nani?
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya Masasi kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Leo tumeleta hizi bati 350 kwa idadi ya Alhaji hapa alizungumza, bwana, tuna shida ya bati ya kuwezeka jengo letu hili. Mwenyezi Mungu ametujalia riziki, riziki yake tumeileta hapa. Lakini tu nina rai na nina jambo tu dogo la kuwaomba. Mimi nafanya biashara lakini ni kiongozi wa chama, na mwaka kesho hapa tunaenda kwenye chaguzi zetu za serikali za mitaa. Niwaombe sana tuwe makini, tuchague watu makini ambao wataendana na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii mimi nimetoka Dar es Salaam mpaka nafika hapa ni kwa sababu ya amani tulionayo. Ni kwa sababu ya nini? Ya amani tulionayo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tumuombee sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, kwa sababu yeye ndo mbeba maono ya sisi sote hapa. Yeye ndo ameshika nchi hii. Tuviombee sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini tusimsahau makamu wake pamoja na waziri mkuu wake. Wafanye kazi kwa amani na sisi tuisambaze amani hii.
Tunatoa shukurani kwa wananchi wote wa Chiwale kwa Mungu kuwaongoza hawa viongozi aliowateua mwenyewe Mungu pamoja na malaika waje kukamilisha zoezi letu la msikiti. Pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee vizuri kuiongoza Tanzania. Tanzania iwe nchi ya amani na utulivu.
Shehe amesema sijui Shabani nitampa nini. Jamani, tunasema tunampa alhamdulillahi rabbil alamin. Aidha ingekuwa kama ni kulima, tungesema na yeye akiwa na shamba, wanachiwale wote asingebakia hata mtoto mkumi wake kwenda kulima, kurudishia majembe. Lakini pia nikurudishe ndugu Shabani, jivune uko kama nyumbani Chiwale. Nilikuwa na nywele kabla ya upaa, lakini mpaka nywele zimekwisha kuwa na upaa, nyumba bado. Sasa leo kumwona Shabani na shehe kuja hapa, tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu tunamwomba azidishe rehema. La kukupa sisi hakuna isipokuwa Mungu pamoja na rais wetu. Wakiamuka basi wawe na hewa nzuri, pamoja na wewe unaipata hewa nzuri huko, ukija huko sasa, yule hajambo, na sisi tukupe salamu kwamba kamwambie rais na sisi hatujambo wanachiwale.
Kuna takriban kama miaka 7 tunajaribu kuchangisha michango, lakini kwa Uislamu kidogo ambacho tulikuwa tunaweza kutoa, lakini kiukweli kiuchumi tuko vibaya sana. Ni kweli tulijuta mpaka sasa hivi tulipofikia hapa. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kumtoa Shabani huko alikumtoa mpaka kuweza akafika hapa akaweza kutunga mkono kuanzia hatua sasa ilipofikia. Tunashukuru sana kwamba amefanya kazi ngumu sana. Hatuna sisi cha kumpa.